Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan li sayyiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qara'na wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdhika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa 'afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kabla ya kuanza muhadhara wetu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yatupasa, yatulazimu na ni ungwana kuwashukuru kwanza wale waliokuwa ni sababu ya kupatikana jambo kama hili. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awahifadhi na awahifadhie, Mwenyezi Mungu awalinde na awalindie, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao kama walivyompambia mambo yake. Mwenyezi Mungu awakundulie katika mambo yao. Na nyinyi mliohudhuria, Mwenyezi Mungu awahudhurishe kwa hawa waliofanyiwa. Haya yote yaliofanyiwa yamefanyiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna lengo, hakuna shabaha, hakuna makusudiwa ila ni kumdifai Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imma kwa wanafunzi wake au kwa wazazi wake au kwa wake zake. Hakuna lengo lingine. Na nyinyi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawahifadhi nyinyi, ahifadhie wazazi wenu, awahifadhie wake zenu, ahifadhie watoto wenu. Kadhalika tumwekeleni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi ya halali. Na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu. Tufe hatuna deni la mtu. Tufe tuna radhi za wazee wetu. Tufe tuna radhi za mtume wetu. Tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Nisisahau serikali yetu kwa kutupenda sisi haswa Waislamu, tukaweza kufanya mambo yetu bila tatizo, bila tashwishi, bila kupelekwa mbio. Mwenyezi Mungu ahifadhi. Na kila itakia uzuri serikali Mwenyezi Mungu naye ampe mazuri, na wale wasioitakia baya Mwenyezi Mungu amuondoshe kwa ule ubaya wake au utakao. Hatungeweza kama ulikuwa hakuna amani tukatoka kwetu tukaja. Alhamdulillah, ni alama ya kuwa serikali mzuri, uendeshaji mzuri, upelekeshaji mzuri. Ingawa hakuna pasipotokea na matatizo, lakini sengine matatizo huwa si Uislamu. Kama katika Uislamu kuna Waislamu wakorofi. Sasa tatizo si Uislamu, tatizo ni Waislamu. Na kwenye serikali hakukosekani matatizo, lakini pengine tatizo si serikali, ni wafanyikazi wa serikali. Nitawapa mfano mmoja tu. Mimi mara nyingi huja usiku.
Mashallah huja vizuri, lakini mara hii polisi wa njiani wametusumbua sana, na napenda ujumbe huu wafikie wahusika. Walikuwa wakitufanyia upekuzi, utafikiri gari yetu imeandikwa gari ya ubebaji miraa marungi. Kila sehemu wakituteremsha pekua, mwisho mwenzangu amemwambia hebu fungua na mdomo muangalie kala marungi au hakula mirungi. Akhi, si kila ketio Kenya ula marungi. Lao angejua mimi namna ninavyoyalani hayo marungi, wangenisindikiza na gari ya serikali kwa kunipongeza. Si haki namna hii. Ona sasa kama hao polisi walioyafanya. Mwingine atasema ndio serikali ya Tanzania, lakini mimi nayajua, nimesafiri sana, nikajua sio serikali inayofanya haya, bali ni wao hawa wafanyikazi wa serikali wanataka kuharibia jina serikali, wanataka kuiharibia jina idara la polisi. Tosha wewe nukta roadblock moja mmeshapekuliwa tosha, lakini wewe utafikiri safari ya miraji, kila uwingu unasimamishwa unaulizwa. Lakini alhamdulillah mwisho tumefika salama. Haya yote ni katika sabili dawa. Ma anti illa subu'in damiti wa fi sabilillahi ma laqiti. Chochote utakachopata katika njia ya Mwenyezi Mungu lazima ukivumilie, lazima ukifurahie. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Taif akapigwa mawe. Sisi alhamdulillah tumefungulishwa mabegi tu, hatukupigwa hata makofi.